Naam, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo ngoja tuzungumzie application moja nzuri sana. Nimeipata huko nilikoipata, inaitwa Gradient. Yaani bwana we, mimi kazi yangu natafuta application nzuri ambayo wewe huijui, na kupatia na functions zake, na kwambia application inafanya kazi hii na hii na hii. Ikikufaa niambie, isipokufaa unapita kushoto, unasubiri video ijayo yenye application nyingine. Ni wewe tu. Sasa basi, ukifungua application yako ya Gradient inapatikana Play Store, ila ukitaka Gradient isiyo na matangazo na mambo mengi, wewe unakuja tu kwenye linki kwenye WhatsApp unaambia, mwanangu naomba ile application. Naam, hii application bwana inafanya kazi moja tu, inaitwa editing. Ina edit nini? Ina edit sura na nani ya mtu. Kama ulikuwa mbaya mbaya, unataka mtumie baby wako picha ya Valentine uonekane vizuri, basi unaogopa sasa atasema huyu mbona hajielewi elewi, basi application ni ya kwako. Leo nitatoa mfano wa sura yangu mimi mwenyewe kujiedit edit na kuonyesha jinsi nitakuwa mbaya na nitarudi kuwa mzuri kwa kutumia application yangu ya nini, ya Gradient. Hebu ngoja nijifanye kama nilikuwa nataka ni edit picha hii hapa ambayo ina vitu vingi vingi havieleweki. Nataka ni edit kawe kabisa kazuri kakuweka kwenye status. So nitagusa hiyo picha yenyewe, halafu ita load, itakuja kwenye available filters. Umeona sasa? Basi ikifika hapa mimi nitachukua jukumu la kuedit vitu tofauti tofauti. Labda naweza nikasema nikagusa sehemu imeandikwa beauty, ipo hapa chini. Beauty maana yake uzuri au urembo. Kwa hiyo nitagusa hapa chini kwenye beauty, alafu zitakuja option tofauti tofauti. Kuna beauty labda ya case ya Grace, kwa hiyo nitachagua labda beauty ya Grace, ina load yenyewe. Uzuri wa hii application ni kwamba ina load yenyewe, lakini ubaya ni kwamba lazima uwe una nini? Una bando. Lakini inafanya kazi yenyewe. Umeona sasa kasura kangu kalivyokuwa ka soft size. Nimegusa tu beauty mara moja nikaandika Grace, kasura kamekuwa soft. Nikirudisha hivi nyuma inakuwa sura chachu tena, sura ya kiume. Hivi sura ya kirembo. Ushaona? Unagusa apply. Labda tuseme unaweka mpaka hapa chini, unagusa apply. Baada ya hapo, hii application bwana ina uwezo mpaka wa kuniwekea nywele na za tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii hapa naweza nikaweka nywele, nikajitafutia nywele ambazo zitakuwa zinanipendeza kama kawigi fulani hivi. Ushanipata? Wewe ngoja, kuwa mpole. Utakuta tu yenyewe inakuletea mambo fulani amazing sana. So ina process mtandaoni. Kwa hiyo hata wewe hata uhangaike eti niweke kitu gani, hapana. Yenyewe tutakuta tu bam bam bam. Sasa hapa kwa mfano nilikuwa nimevaa wigi ambalo linafanania hii feature, ungeona kabisa hilo wigi limekuwa lenyewe limefanyaje, limekaa vizuri. Sasa kwa kuwa sijavaa wigi na nywele zangu ni fupi, application hii haiwezi kuniharibu. Ila wewe kama ungekuwa umevaa wigi ungejikuta kabisa kabisa kwamba umefanyaje, umependeza na ile wigi lako. Sasa hapa nitapiga tu apply kwa sababu imeishia tu hapo. Sasa huzuni mwingine ni kwamba unaweza ukaona labda kuna kitu ulikuwa ukitaki unataka ukifute kwenye hii picha, ulikuwa ukitaki unataka ukifute, unagusa tu eraser, eraser kifutio. Kwa hiyo unagusa hapa pembeni kwa sehemu cha kufutia, hichi ni kifutio. Unagusa eraser. Ngoja nikuonyeshe eraser ilipo, ipo hapa maeneo ya hapa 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 hapa. Ndio hii nikigusa hiyo eraser, afu nitagusa kitu ambacho sitaki kionekane. Labda sitaki dirisha lionekane hapa, nafuta hii dirisha hapa, nitagusa hiki dirisha chote. Nigusa hivi, sitaki kionekane kama kidirisha. Haki kifutike, nitakifanya hivi. Nitakifanya hivi. Unaona hiki chote sikitaki. Fanya, nikishafanya hivyo, nitagusa nini? Nitagusa hapa chini pameandikwa go. Unaona hapa go. Tafanya maajabu yenye hicho kidirisha huko kitafutika. Haitaonekana kama nilikuwa kwenye dirisha. Kwa hiyo mwanangu, hii kitu inafanya kazi yenyewe, inakuchezea yenyewe. Umeona kale kadirisha kale kameenda zake. Umeona? Sasa nimefanya tu chap chap, ile ningeamua nichezee vizuri zaidi, ningechezea mpaka ionekane nzuri zaidi. Kwa hiyo kama unaona unasema hata niona nimekuwa nimekaa dirishani, application hii inakuhusu. Ina vitu vingi jamani, vitu vingi. Sasa kama ina vitu vingi, ina vitu vingine kama vile inaweza ikakutengenezea picha yako au ikabadilisha face, ikabadilisha midomo. Kwa mfano, hebu tubadilishe midomo kidogo. Mdomo wangu ndo huu, naweza nikafanya mdomo wangu uwe mpana kidogo. Umeona mdomo unaopanuka? Umeona uzidi kuwa mdogo? Umeona nilichofanya kwenye mdomo? Umeona?
Sasa kwa wewe umejipigia picha unaona jamani mdomo wangu umekaa vibaya, una resize kama hivyo. Unaweza kuweka mdomo ukawa bonge la mdomo kama wa Diamond, umeona? Au kama mdomo ukawa kadogo, umeona? Ni wewe tu. Ukapanua mdomo uwe mpana, umeona? Yaani hii application bwana ni application moja inajielewa sana. Sasa huwezi jua kama application inajielewa mpaka ukutane na changamoto kwamba bwana jicho langu lilikuwa limefunga nataka nilifungue. Haya. Baada hapo naweza nikakutana na nose, kuna sehemu ya pua. Naweza nikafanya pua iwe nyembamba kidogo, umeona? Kwa mfano angalia pua. Unaweza kufanya pua iwe, angalia pua inachofanya, umeona? Shusha chini kidogo, upandishe chini, upandishe juu kidogo, umeona? Unaweza kufanya hii pua iwe inakaa unene, angalia iwe kama pua ya Baba Levo au ya Mwijaku. Baba Levo, Mwijaku. Umeona? Sasa inafanya kazi nyingi. Wewe ukitaka kuedit kasura kako kakaa vizuri, unacheki tu na ile bonge la pua kama la Baba Levo. Kapua kadogo kama Mwijaku. Umeona? Ni wewe tu. Baada hapo unagusa nini nini? Apply. Unatafuta kitu kingine, labda natafuta face kama face, sura kama sura. Na kasura kawe kadogo kadogo hivi, umeona? Napunguza sura kidogo isiwe kubwa, umeona? Napunguza sura iwe ya mtu mnene aliyenenepa, iwe kama ya Mjapani, iwe kama ya Mchina. Umeona? Kwa hiyo wewe ni wewe tunatafuta sehemu unachotaka. Naenda kwenye sehemu ya kusearch kitu kama hiki hapa. Unaweka mdomo uwe unapendezesha kama hivi. Umeona? Unagusa apply. Haya, unaweza kuweka jicho lifunguke. Unasema imeandikwa eye. Unaweza yaani jamani unasema jicho nataka liwe kubwa kubwa. Mchiki hilo jicho. Nataka liwe dogo kama la Mchina. Umeona? Unaweza kaamua upunguze jicho lishuke chini, lishuke lipande juu. Umeona? Ehe. Umeona? Ehe. Ukaamua macho yageuze kama katuni katuni. Umeona? Uyageuze yani angalia juu. Sasa hizi ukiwa umetulia zako una edit, inakuwa inafanya hiyo application inakuwa inafanya picha yako inakuwa unyama sana. Umeona? Hivyo yani. Sasa turudi nyuma mpaka hapo. Umeona? Ehe. Kwa hiyo bwana, hii application ni application moja nzuri sana. Alafu uzuri wake ni kwamba hata wewe hauhangaiki. Haya, kwa mfano sasa leo tuzungumzie kuna hizi nyusi. Nyusi zimekuwa chache, unataka uongeze nyusi. Unaona nyusi kinachofanyika. Unaona nyusi zinapanda, nyusi zinashuka. Umeona? Nyusi unaweza kuzifanya zikawa vile. Umeona? Yaani ni wewe tu cheki inavyokufanyia. Unaweza ukaifanya nyusi iwe kama imepanda juu chini. Unaweza ukaifanya iwe namna hii, ziwe nyingi. Unaona? Hivyo yani. Kwa hiyo kama wewe hutaki kupiga makeup ndio upige picha, unaweza ukapiga picha ukajipatia makeup wewe mwenyewe. Kwa mfano mdomo wako, kwa mfano wewe kidevu chako ni kikubwa kubwa, unataka kiwe kidogo unakipunguza au unakiongeza, Umeona? Ushaona? Umeona? Kwa ni wewe tu unasema bwana mimi nataka kiwe hivi. Ni settings zako tu. Kwa hiyo zina setting moja amazing sana mno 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 mno. Baada hapo unapiga sasa kwa apply. Sasa hapa nimekuonyesha tu upande wa sura, bado sijakuonyesha upande wa ukitaka uwe mwembamba au uwe mnene. Yaani ukitaka ujiwekee shape, uwe bonge la shape. Ukimaliza vitu vyako vyote unagusa sehemu ya save pale juu. Sasa mimi nilikuwa kwa ajili tu ya mfano, sina haja ya kusave hii picha. Wewe ni kuonyesha picha ambayo itakuwa inaweza ika save kiuno, ikaonekana kiuno kinene. Labda nikienda hapa kwenye WhatsApp, nikienda kwenye hizi picha zangu nitaangalia mtu ambaye namtaka nimuongezee shape. Ya nitamweka huyo hapa. Huyu mdada anauza magauni jamani, huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo usiseme yeye picha ya mtu, huyu ni muuza magauni. Kwa hiyo ameposti watu watumie picha zake katika biashara. Sasa huyu mdada nataka nimuongezee msambwanda, awe na shape nene. Na wewe kama unataka kujiongezee msambwanda kwa na shape nene, unagusa kwenye hapa chini imeandikwa body nini? Body tune. Kwa unagusa kwenye body tune, halafu unajiongezea nini? Msambwanda. Kwa unaweza ukasogea sehemu imeandikwa manual. Ngoja nikuonyeshe nilipoenda. Umegusa hapa sehemu imeandikwa body manual hapa hapa. Nimegusa body manual, alafu nilifika hapa naenda kuongeza ile shape na nataka nifanyeje? Nijiongeze. Umeona? Unagusa hapa naongeza shape. Umeona? Nagusa hapa naweza nikapunguza shape akawa mwembamba. Umeona? Naweza nikaongeza shape akawa mnene mnene fulani hivi. Umeona? Nikitaka nagusa apply, nagusa belly kitambi, naweza nikapunguza. Nikiona kama ulikuwa na kitambi ukaona mbona nitaonekana na kitambi, unaweza kupunguza, unaweza kuongeza. Umeona sasa jinsi inakufanya uwe na kaumbo namba 8. Umeona? Unagusa apply, unaenda kwenye waist, kiuno. Unataka kiuno kiwe kinene, umeona uwe mwembamba au uwe mnene, unajielewa. Umeona kuna waist pia ya hapo. Umeona?
Unaweza ukafanya hivi, umeona? Ni wewe tumejiwekea kaumbo kako namba 8, una apply. Kama unataka utume picha mahali, unatuma zako, una apply zako. Haya, sasa unaweza ukajichekia ukaangalia nini? Matiti au manyonyo. Ukasema haya manyonyo nataka yawe makubwa. Umeona? Kwa hiyo unaweza kaongeza manyonyo yakawa makubwa, umeona nyonyo hiyo? Ukapunguza nyonyo ikawa dogo. Sasa ngoja utafute uwezekano wa kuongeza hiyo nyonyo yenyewe. Umeona? Wewe tunasema hii nyonyo ngoja ni boost nyonyo. Umeona? Kwa hiyo hii application ina kazi nyingi sana. Baada hapo unagusa zako apply. Unaweza ukaenda kwenye miguu ukasema hii miguu ngoja niipunguze iwe midogo. Umeona? Kwa maana sasa kwa mfano unagusa miguu iwe midogo. Umeona? Ina process yenyewe, utaangalia miguu ya mdada itakuwa midogo midogo fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo application inafanya kazi nyingi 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 sana. Ni wewe tu. Bwana, kuna application nyingi ambazo nataka tuzidiscuss na tutadiscuss kwenye video ijayo. Lakini cha mwisho ngoja nikwambie, ukifika hapa kwenye reform unaweza ukaongeza ukubwa wa nini wa kalio kwa kuzoom namna hii. Umeona bonge la kalio. Ukaongeza na huku zigo la kuombea chuo. Umeona hivyo yani unagusa zako tu apply. Umeona sasa? Baada hapo unagusa zako apply, basi hii picha yako unaitengeneza, unagusa kwenye save. Umeona sasa? Una save zako, mambo ni wale. Ukitaka uone ilikuwaje before and after, unagusa hapa chini kwamba mara ya kwanza ilikuwa hivyo, mara ya pili ilikuwa vile. Umeona? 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 Hivyo yani. Sasa jamani, kuna application zingine nyingi tu mimi nitakuwa nakwambia hapo. Usisahau kusubscribe, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.
Save me from myself.